Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to the weekly wrap-up show. I'm your host, Christabel Njeri, na kama kawaida, I do not do this alone.
Nafahamika kama Anton Ndolo. Jambo na karibu mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya katika kipindi chetu leo hii tukizungumzia matukio ya kisiasa wiki nzima ambayo yametendeka tangia siku ya Jumatatu pale, na ni kwamba Njeri, mambo mengi yametendeka kisiasa, vurugu hapa kule kwenye seneti, wote wetu chama cha ODM kufika kule kwa mambo ya Gachagua na Uhuru. Lakini tukianza tu kwa chama cha ODM, sasa hivi mwenyekiti wa kitaifa wa chama kile Gladys Wanga, gavana wa kule ambaye ni gavana, ameweza kuandikia kinara ama the secretary general wa chama kile cha ODM ambaye anafahamika kama Edwin Sifuna barua ya kujiwasilisha kwenye kamati ya disciplinary committee ya chama kile cha ODM kujibu mashtaka matano ambayo ameweza kushtakiwa nao na chama hicho.
To note, this is probably a week after the tribunal led back ODM and asked them, the party and Sifuna, to sit down and actually exhaust their in-house in nini resolutions. So according to the letter, they have accused Sifuna of five charges. The first one being contradiction of party positions, and they have quoted, this is according to an interview he was at Citizen TV, dubbed The Explainer on 22nd July 2025, which probably entails the where he said the end of ODM and UDM MOU. And the second one was persistent public contradictions of party resolutions. The third one is further contradictory statements, again where they've quoted an interview with Citizen TV at the same show, The Explainer, on 3rd February 2026, aggravating confusion within the party. And then the fourth one is establishment of parallel and unsanctioned political initiatives. We believe that is the Linda Mwananchi function.
Bila shaka la mwisho likiwa ni basi wakisema kwamba Sifuna amekuwa akisusia mikutano muhimu ya chama kile cha ODM. Kumbuka ni jambo ambalo sasa imetoka pale kwenye tribunal court ikaelekea pale kwenye chama ndani, sasa ameitwa kwenye kamiti. Sasa hivyo basi Sifuna ameweza kutangaza mawakili ambao watakuwa wanamwakilisha pale katika ile kesi, manake inasemekana kwamba anafaa kujitetea kwa siku 4 tu kwa mashtaka hayo matano. Wa kwanza akiwa ni JM Ohanga, Z Jom Mohamed na pia JN Onyango. Hawa ni mawakili ambao seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ameweza kuwataja kwamba watakuwa wanamwakilisha katika kujibu masuala yale msukosuko ambao unazidi kushuhudiwa pale katika kile chama cha ODM.
And actually, according to the letter also, they gave Sifuna a 4 days ultimatum, that is, which means he is supposed to have responded in writing, that is by the 8th of April 2026. He will appear before the NEC on the 11th April 2026.
Bila shaka sisi anaye macho haambiwi tazama, tunajua kwamba huenda ukatokea hapa kule, kila mtu ana maoni yake tu, lakini ni ukweli kwamba Sifuna pia alitaja akasema, mimi sitaki kuwa katibu wa chama kile cha ODM, ule upande mwingine wa Linda Ground, akiambia Daktari Oburu Odinga ambaye ndio party leader of ODM kwamba tafuta SG wako. Kwa hivyo wakati ambapo wanaenda pale katika sasa kile kikosi ama ile kamati ya kusuluhisha mizozo pale ndani ya chama cha ODM ni kwamba we can read the nasema kwamba tunaweza soma kipi kitatendeka, lakini yote tisa kumi sawa yetu kusubiri kutuma macho tuone kipi kitatendeka katika mkutano ule na katika kamati ile ya chama cha ODM.
Do you think Sifuna's fate is sealed?
Hapa ndo tunasema kwamba the goose is already cooked. Tunasubiri tuone itakuwa namna gani. Twende katika kaunti ya Kirinyaga ambapo basi naibu wa rais aliyetolewa mamlakani ama impeached deputy president Rigathi Gachagua alipatana na former president Uhuru Muigai Kenyatta.
I think it brought so much hope probably to people since it's their first time sharing a public podium since Uhuru was president and since Rigathi Gachagua was ousted as the deputy president of the Republic of Kenya. They met at the burial of former Kirinyaga senator, that is Karafa, but the burial was attended by various leaders ambao who are in power and those who are not in power, where we had most of the MPs saying that the meetup, or rather their quote unquote, I say, their speculated handshake brings so much hope to the people that probably they will oust, or rather they will not, itafanya Ruto asipate the second term.
Na ni kwamba niliwaona wakipatana nikakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanatupiana vijembe kule hadharani wakati wa kampeni za mwaka 2022. Maanake wakati huo Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anamsupport sana hayati Raila Amolo Odinga. Lakini sasa Gachagua alikuwa upande wa Rais William Ruto, hapo baadaye mambo ikabadilika, basi akaweza kukuwa impeached. Na kama kawaida tu kiongozi yule ambaye alikuwa kiongozi wa Jubilee Uhuru Muigai Kenyatta aliweza pia kuwakanya watu eneo la Mlima Kenya, na akasema yeye anasikiza ground. Kwa hivyo akanikumbusha Jerry, unatoka eneo hilo na alikuwepo huko mwaka nafikiri kabla ya kura za mwaka 2022 na akawakanya tena, sijui itakuwa namna gani, lakini kile ambacho kinazungumziwa sana ni kwamba huenda akaungana sasa na Rigathi Gachagua katika azima yake kama anavyosema upinzani ya kumwondoa Rais William Ruto mamlakani.
And also, we can recount DCP party leader Rigathi Gachagua recounting how the state of the nation has changed since he retired as the fourth president of the Republic of Kenya. He has recounted the spikes in the cost of living and various topics, or rather various topics on how the country is actually performing.
Bila shaka wanasema siasa hazina uadui, basi unayemchukia leo huenda ukampenda siku ya kesho. Hujui nani atakayekusaidia. Unajua unaweza kuwa unatusi mtu leo, kumbe kesho ndio utaungana naye kuweza kunyakua kiti fulani kwenye usiasa.
And it has been a dramatic week at the Senate. We had Samburu Governor Jonathan Lati Lelelit, who was scuffled by some senators over his appearance before the County Public Accounts Committee. And some of the senators seen in the viral video, again, mimi ndio Sifuna, Sifuna himself.
I never thought kama itaifika mahali kama hapo ambapo lazima mbebo mpeleke kwenye kamati maalum za seneti. Manake kufikia sasa ni kwamba magavana 21 tu ndio waliweza kufika katika ile kamati, hususan kamati ya CPAC ambayo ni County Public Accounts Committee ya seneti. Kumbuka hiyo ni kamati ambayo imekuwa ikipingwa sana na wale baraza la magavana COG, Council of Governors, wakisema kwamba kuna baadhi ya maseneta pale katika ile kamati ambao wamekuwa ma extortionists na wanafaa kutolewa pale. Na ni kwamba tayari sasa hivi 26 governors wameweza kuskip summons za the CPAC committee wakisema kwamba wanashikilia msimamo wa Council of Governors pale. Tukizungumzia gavana huyu wa Samburu Lelelit, basi alikuwa amefika tu kule, lakini akasema kwamba yeye alikuwa amefika bungeni, maanake kulikuwa na kamati nyingine ambayo alikuwa ana attend, na basi ikawezekana wakati ambapo alikuwa anazungumza na wanahabari pale nje, ndio kina Oketch, Eddie Oketch, Senator Eddie Oketch, Senator Sifuna na maseneta wengine wakaweza kumchukua wakimbeba bela bela wakimpeleka katika kamati ya kwao pale, maanake wamekuwa wakiskip. Kwa hivyo watu wakazungumza sana, nikaona pia wananchi kutoka kule Samburu waliweza kuandamana wakipinga swala hilo, akisema kwamba aliweza kupotezewa heshima ya kwake, na mambo ikazidi mpaka kwenye mitandao ya kijamii.
The saga has brought a lot of reactions from sitting senators and also from the COG, that is the Council of Governors, where we had some of them wakisema ya kwamba they will really appreciate if there was a boxing match between the senators and the governors to settle the accountability issues. And also we had the same governor, Lelelit, akisema ya kwamba he's ready for a match with the senators outside parliament.
Alisema hataki mmoja, wanataka wote watatu akiwa peke yake. Na cha kuchekesha sana jinsi alivyochanua bunga akikimbia kutoshikwa pale na Sergeant at Arms wa bunge la Seneti. Lakini yote tisa kumi sawa ni kwamba kumekuwa na ile vuta ni kuvuta baina ya magavana na maseneta, lakini mimi wanasema kwamba kama unajua uko safi kabisa, mbona uogope kwenda kwenye vikao vya seneti? Nafikiri we should relook on that.
I think before Governor Lelelit, you've had the story of Nairobi Sakaja, Nairobi Governor Sakaja again, where there was an order to arrest him. But remember, the order came after the Inspector General of Police appeared before the CPAC committee again, and he said that he will issue orders for governors ambao they wameskip appearing before the committee. So didn't the governors get the orders or the agreement that was sent by the CPAC?
Bila shaka ndivyo hali ilivyo baina ya magavana na maseneta katika taifa letu la Kenya. Alikuwa anasema kwamba if you are called an excellency, basi you should behave in an excellent manner. Kama unaitwa gavana, basi kuwa excellent kama gavana. Kwa hivyo usiogope kwenda katika vikao vya bunge la seneti.
And the only excellence they can give to the citizens of Kenya is accountability of every coin that has been allocated to them.
Bila shaka pia ni kwamba nimsikiza Seneta Samson Cherargei akisema kwamba shida inaanzia pale kwa chairman wa COG.
Ahmed Abdullahi ambaye ni gavana wa kule Wajir County, maanake amekuwa akiwashield sana wale viongozi, wale magavana ambao wanashindwa kufika pale katika zile ama katika vile vikao vya bunge la seneti. Nasubiri tuone kutakuwa namna gani. I don't know how this
Probably it's just the saying that you cannot bite the hand that feeds you.
That's true. Hivyo ndivyo hali ilivyo.
And again, the fuel prices in Kenya, as the CS Treasury John Mbadi continues to say that Kenyans are protected from fuel hikes, that is for the cycle between March and April 14, saying that there will be no hike in prices. But from April 14, the prices are still under review, considering the war that is going on in Iran affecting the Strait of Hormuz. So according to Mbadi, the government will use the 17 billion Kenya shillings currently held in the stabilization fund to make sure that we, or rather the Kenyans, do not feel the pressure, do not feel the pain when prices hike. So how true is that?
Jua wakati mwingine pia wakati ambao tunazungumza sipingi serikali, lakini ni vizuri tuzungumze, maanake wiki iliyopita tulisikia retailers wakisema kweli hakuna mafuta na wakitoa mpaka notisi kwa customers wao kwamba kipindi fulani kutakuwa na mafuta ya kutosha, lakini iwapo watakuwa wanatumia shilingi bilioni 17 za stabilization fund kuwekeza pale kuhakikisha kwamba basi kunakuwa na mafuta ya kutosha nchini, hilo nzuri. Basi kama alivyosema Davis Chirchir kwamba ama Opiyo Wandayi kwamba kuna mafuta ya kutosha mpaka April, iko tu sawa. Wacha tusubiri tuone, basi wasikuwe wanatupaka mafuta kwenye uti wa mgongo tu.
They also say that they are willing to considering the altering, yeah, the VAT on fuel, that which means motorists will be buying fuel at a fixed price per unit. So watatoa the VAT that they had applied. If we can go back, we had Kiharu MP Ndindi Nyoro again calling for the removal of VAT, considering the war and that the fuel prices might spike. So let's see how that plays out, where I think I heard him saying that we have 19 days worth of those fuel products. We hope that another ship will dock in Mombasa.
Let's wait and see, bora tu tusione visa kama tulivyoviona wakati mwingine ambapo watu wa bodaboda walikuwa wanahama mpaka Uganda kuchukua kuweza kupata mafuta, sababu mafuta yalikuwa yameenda juu sana katika taifa la Kenya. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Kumbuka msikilizaji, kipindi cha leo kimeletwa kwa hisani ya playmaster.co.ke. You can just get there to the website and then you'll be able to place your bet with even as little as 1 shilling. Kumbuka tunakuwa na midweek bonus ambao iko hapo. Ukiingia pale basi you can be the next motorbike winner pale courtesy of playmaster.co.ke.
Remember to bet responsibly, and betting is not allowed for the people under the age of 18.
Kabla tutoke, niseme Pasaka njema kwa ndugu zetu wa Kristo. Naitwa Anton Ndolo na hii ni PMTV Kenya.
Happy Easter holidays, Christabel Njeri, and this is PMTV Kenya.